Umezungumzia mengi, lakini pia umezungumzia pia kidogo sana kuhusiana na mswada hiyo ambayo imepelekwa bungeni, miswada mitatu, na tunatambua kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa 2025. Nataka kujua unadhani kwa mswada huu ambao umepitishwa bungeni utakuwa na unafuu kwenu nyinyi kama wanasiasa, lakini pia mbali na unafuu ambao unaweza ukawa kwenu, je, kama makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF mnaweza mkaingia kwenye uchaguzi kwa kupitia mswada huu ambao uliopitishwa bungeni?
Alafu kabla hajajibu naongeza. Na ile serikali ya Suki kule Zanzibar imeundwa na chama chenu. Yaani ilianzishwa na chama, yaani kuanzishwa kwa Suki kumepatikana ndani ya CUF.
Ilianzishwa na chama cha
Sasa hivi wale ambao wapo ndani ya Suki ni ACT Wazalendo. Wanataka kujiondoa ndani ya ACT Wazalendo. Nataka uizungumzie hiyo kwa mapana yake.
Nikushukuru kwa swali lako zuri. Je, kwamba miswada iliyopelekwa bungeni nyie mnaizungumziaje? Sisi kama chama cha wananchi CUF sisi kupitia TCD tulitengeneza mswada wa mfano. Tulitengeneza mswada wa mfano, tukaenda kuupeleka serikalini. Tulivyopeleka serikalini, baadhi ya vitu vilichukuliwa, lakini baadhi viliachwa kwa vile ambavyo tulikuwa tunavidai. Sasa itakuwaje? Kwa sababu bado mswada hujawa public document, bado upo kwenye mchakato wa kusainiwa na rais. Je, tutaingia kwenye uchaguzi baada ya huo mswada? Bado tunasubiri kwamba kile ambacho kitasainiwa na rais then kikawa public, kwamba ndo tayari mswada wenyewe ikawa sheria. Sasa sisi tutaiangalia kama chama cha siasa, tutaiangalia. Na bahati nzuri sisi kama chama cha nchi CUF hatufanyi maamuzi kibubusa. Tunakaa vikao vya chama, tunao vikao vya chama vya kitaifa. Ipo kamati ya uongozi, ipo kamati tendaji taifa, lakini kuna baraza kuu la uongozi la taifa. Kwa hiyo baada ya miswada ile kukamilika, hii inayohusu sheria ya uchaguzi, sisi tutaipitia. Lakini hivi sasa tunaamini bado, na tunaamini kwamba bado kuna nafasi ya Mheshimiwa Rais yale makubaliano ambayo tumekubaliana kupitia TCD. Kwa sababu mimi naamini kwamba TCD inaundwa na vyama takriban 6, na katika hiyo vyama 6 CCM wako ndani. Maana yake maamuzi tunayokubaliana, maana tunakubaliana na CCM. Ile miswada ambayo tumeitengeneza miswada ya mfano, maana yake CCM na wao walikuwepo mule ndani, tukatengeneza ile miswada. Sasa tunashangaa hawa wenzetu, maana yake sisi tunatengeneza wote tunakubaliana, alafu wakitoka nje wanaenda kuamua mengine. Sasa hii ni kitu ambacho kwa kweli hakiko sawa, lakini sisi bado tunaamini kwenye mazungumzo, na hivi sasa kama chama cha wananchi CUF tuna engage kupitia TCD mazungumzo mbalimbali juu ya hiyo sheria ya uchaguzi, na bado tuna engage kutumia njia nyingine mbalimbali kukutana na wenzetu wanaoongoza nchi. Na tunamshukuru sana mzee wetu Mzee Kinana, amekuwa kiungo mzuri, ni mtu ambaye anasikiliza, mtu ambaye anafahamu kwamba Tanzania bila demokrasia haiwezi ikaenda. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kweli kwa kuwa kiungo kwetu sisi TCD, lakini pia kama chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba hatuwezi kuzungumza hivi sasa kwamba huyo mswada ukishatoka, kama hauko sawa sawa mtasusia uchaguzi au ama hatususii uchaguzi, mpaka vikao vya chama. Baada ya kutoka hiyo sheria tutaipitia, tukiona kwamba inatufaa tutashiriki, tukiona kwamba haitatufaa vikao vya chama ndio vitaamua nini tuweze kufanya.